One. Asanteni, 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 asanteni. Aya, asanteni, asanteni. Mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa wetu, aya, Mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, pamoja na viongozi wote ambao tuko nao hapa siku ya leo, Bishop wetu ambaye amekuwa ni kiongozi mzuri kwa hii kanisa yetu, na wana JCM wote, wana JCM hoye! Wana JCM hoye! Bwana Yesu asifiwe! Asifiwe tena. Tusalimiane hivi kwa salamu zake Mwenyezi Mungu. Asanteni, asanteni, asanteni. Rais wetu, mimi leo sina mambo mengi. Nataka tu kwanza nimshukuru huyu Kiengei kwa vile, Your Excellency, hiyo Kiengei jina lake alipata wakati alikuwa comedian. Kiengei ni kutembea hivi hivi kama ana wobo, lakini wakati ameshika hii kazi ya kanisa akasimama imara na miguu mbili, na sasa hii kanisa after 3 years it is a church to reckon with. So Bishop, ukanyangie hapo. Najua tumesikia ile mahubiri umetuhubiria, na najua rais wetu pia ameisikia na sisi tumeshikia. Mungu akubariki. Ya pili, Your Excellency, kwa vile muda hauko na sisi, tuko pamoja na viongozi wetu wa County Assembly. Kabla sijasema tu moja, leo niko na moja peke yake. Nataka ni wajulishe viongozi wetu wa County Assembly, tafadhali msimame hapa hivi ndio tuone viongozi wetu wa County Assembly kwa haraka haraka. Haya, sawa sawa. Your Excellency, kwa hii laini vile walivyo ni vile uongozi wa bunge ulivyo. Huyo anaitwa Njiru. Njiru, inua mkono. Huyo ndio deputy speaker wetu wa County Assembly. Tumpigieni makofi tafadhali. Haya, mwenye anafuata pale anaitwa Mheshimiwa Musheke, ndiye majority leader wetu pale kwa bunge ya Assembly. Your Excellency, mwenye anafuata hapo anaitwa Dan. Your Excellency, huyu anafuata anaitwa Dan. Nimenyamaza kidogo kwa vile huyu ndio mwenye eneo hili ambapo tupo, ndiye MCA wetu anaitwa Dan Gitau. Asante Dan. Mwingine huyu ni wa hii ward anaitwa Zack. Zack ndiye mjumbe wetu wa assembly pale kwa ward inaitwa Kiu hapa Ruiru. Aya, alafu sasa tuko na huyu naye anaitwa Ngaruiya. Ngaruiya, inua mkono, amechaguliwa kule upande wa Ngecha Tigoni. Huyu anaitwa Mose. Mose, inua mkono, amechaguliwa kule Gatundu North. Huyu anaitwa Mburu. Mburu amechaguliwa kule upande wa Thika. Huyu naye anaitwa Mheshimiwa Coaches. Coaches ni mheshimiwa wetu wa hapa eneo la hapa Ruiru. Huyu anaitwa Mheshimiwa Koina. Koina naye amechaguliwa pale eneo la Kiambu. Ule mwingine tunamuitanga milionea. Kwa bunge ya Kiambu kuna milionea moja tu, ya Excellency, na ndiye huyu ni mheshimiwa nominated kule upande wa Kiambaa. Haya, huyu naye anaitwa Mheshimiwa Zipi. Zipi naye ametoka upande wa Kabete, ni mheshimiwa nominated. Huyu naye anaitwa Mkuu. Mkuu naye ni MCA wetu kule upande wa Limuru Bibirioni. Huyu anaitwa Wanjiku. Wanjiku naye ni mheshimiwa wetu kutoka upande wa Kiambaa. Haya, huyu anaitwa Susan. Susan Mburu ni wa kule upande wa. Haya, huyu naye anaitwa Brian Sine Simiyu Brian. Your Excellency, in Kiambu, because you are cosmopolitan, this gentleman is from the Luhya community and he has been elected here in Kiambu in Kahawa Wendani. Haya, inua mkono.
Haya, huyu naye, Your Excellency, anaitwa Mama Yo. Mama Yo naye ni mjumbe wetu, amechaguliwa huyu kule mahali kunaitwa Wangige pale Kabete Ward. Huyu naye, Mheshimiwa Rais, anaitwa KK. KK naye ni mjumbe wetu, amechaguliwa pale Mushadha. Inua mkono. Haya, Your Excellency, naye huyu anaitwa Lawrence. Lawrence naye ni mheshimiwa wetu nominated kutoka Kikuyu. Huyu naye anaitwa Teacher Alice. Teacher Alice naye ni mheshimiwa wetu kutoka upande wa Muguga kule Kabete. Huyu, Your Excellency, anaitwa Mheshimiwa Rehab. Mheshimiwa wetu Rahab ni wa hapa upande wa Gatundu. Huyu anaitwa Mheshimiwa Winnie. Winnie naye ni mheshimiwa wetu wa hapa Ruiru. Huyu anaitwa Mheshimiwa Washera. Washera naye ni mheshimiwa wetu wa hapa hii eneo ya Gatong'ora, nominated. Huyu anaitwa mheshimiwa kutoka Kiganjo, anaitwa Kahura. Haya, huyu naye anaitwa Mheshimiwa Wangui, naye ametoka kule Gatundu North. Huyu naye anaitwa Mheshimiwa Esther, ni wa hapa Ruiru. Huyu naye anaitwa Mheshimiwa kule Ikinu, Mheshimiwa Gashunga. Haya, huyu naye anaitwa Mheshimiwa Muhinja kutoka Githunguri. Huyu naye anaitwa Mheshimiwa Dhogori kutoka kule Kabete. Huyu anaitwa Mheshimiwa Kinyanjui. Kinyanjui naye amechaguliwa kule Lari. Your Excellency, watu wa Lari walisema disability is not inability, and they elected this gentleman to be the MCA. Na unamkumbuka popularly kwa ile kuna ile barabara alikuomba ile inaitwa ile alikuwa anaita discount road kule Lari, wakati tulikuwa tunafungua barabara hapo, ndio huyo, Your Excellency. Haya, huyu naye anaitwa Mheshimiwa Chogi. Mheshimiwa Chogi amechaguliwa kule upande wa Ndumberi. Huyu anaitwa Mheshimiwa Mweveri. Mheshimiwa Mweveri amechaguliwa hapa Witeithie. Haya, huyu naye anaitwa Wambui. Wambui naye ni mheshimiwa wetu kutoka kule Kikuyu. Huyu naye anaitwa Mheshimiwa Wangui. Wangui naye ni mheshimiwa wetu kutoka upande wa Githega, nominated. Huyu naye anaitwa Mheshimiwa Jose kutoka Gatundu North, amechaguliwa ward inaitwa Chania. Your Excellency, huyu naye anaitwa Mheshimiwa Dona kutoka hapa ward ya Mwiki. Haya, huyu naye anaitwa Mheshimiwa Kongo. Mheshimiwa Kongo ndiye amechaguliwa pale upande wa Gatundu South. Haya, naye huyu anaitwa Mheshimiwa Rebeka. Mheshimiwa Rebeka naye ni mheshimiwa wetu kutoka Limuru. Huyu anaitwa Mheshimiwa Joakim kutoka kule Thika. Huyu naye ndiye jirani wa hapa, anaitwa Kimani wa Duta, ndiye mheshimiwa amechaguliwa hapo. Hii kijana mdogo, Your Excellency, tumekuwa tunafanya kazi mingi. Hii kijana tulikuwa tunatafutia kazi mingi kutafutia bibi. Aliingia kwa bunge kama hajaoa. We are hoping sasa kwa baraka yako atafutiwe mtu sasa atoke hapa JCM akiwa na mtu. Amechaguliwa kule mahali kunaitwa Komothai. Sasa hawa ni waheshimiwa wetu wa kutoka Nairobi na ni wengi. Yes. Haya, sasa karibia tu hapo ndio nini mnainua mkono waheshimiwa wa Nairobi, ndio unasema jina yako tu hapo. Haya, huyu anaitwa Madhu kutoka Turkana, huyo amechaguliwa huko Turkana. Haya, huyu naye anaitwa Njeri kutoka Embakasi North.
Koria Matopeni Embakasi Central.
Haya, huyu naye ni mheshimiwa wetu wa Embakasi Central Korea.
Mheshimiwa Mtumishi Komarock Ward, Nairobi.
Haya, huyu anaitwa Mkumishi Koma, mtumishi kule Komarock Ward.
Cecilia Wairimu.
Haya, sisi Wairimu kutoka Nairobi nominated.
Rosemary Masita, Magina Ward, Kibra.
Haya, huyu naye anaitwa Masita Rosemary ni wa Magena Ward.
Amy Salambo kutoka Nairobi.
Emi Salambo kutoka Nairobi. Haya, huyu ndiye national chair wetu wa UDA Party Thuku. Haya, huyu ni wa Land Mawe kule Starehe Michemiche. Haya, na huyu naye ni wetu wa Mathare Mark Thiga.
Virginia Kang'ethe nominated.
Haya, Virginia Kang'ethe nominated. Haya, wa Githurai 44.
Mwaniki Kwenya CBD.
Okay, huyu naye ni wa CBD anaitwa Kwea.
Ndegwa wa Parklands. Haya, huyu ni wa Kiambu, alikuwa amejificha kwa huko kwa watu wa Nairobi, anaitwa Nyoto wa Wamwere. Huyu unamjua rais wa huko Kijabe.
Daktari Bahati.
Haya, daktari wa kutoka huko Bahati, Matwara kutoka Dandora, Sospita Roysambu Ward, Zimmerman, jamani, Irungu wa Kariakoo.
Matara Dandora. Sospeter Roysambu Ward.
Balozi wa Ruto.
Haya, balozi wa Ruto ndio huyo, naye ndiye amemalizia balozi wako, Your Excellency. Na kwa vile haya, wana JCM hoye, wana JCM hoye, roho ndio hiyo, roho ndio hiyo. Hebu tuone kama roho ndio hiyo. Asante. Your Excellency, mimi sina mambo mengi. Niseme kwa ile kazi ambayo tumekuwa tunafanya tukishirikiana, Your Excellency, zile soko 29 ambazo zinajengwa hapa kaunti ya Kiambu, Your Excellency, 26 out of them are currently ongoing. Some are already finished vile tunavyoongea hapa. Na kwa hivyo hiyo kazi, Your Excellency, hawa watu wa Kiambu wanaifurahia na tunatarajia ya kwamba zimebaki tu tatu, only three. Na wakati tulikuwa tumezungumza, Your Excellency, hizo tatu najua zitapata nafasi pia tuzikimbize, but the 26 are already ongoing. Out of those three, Your Excellency, let me make a special request. Kwa vile tulikuja na wewe pale tukasimama pale kwa town. Hii soko ya hapa Ruiru tulipeana na ni ndogo sana, na wakati tuliongea pale tulikuwa tumekuomba utupatie soko nyingine. We already have a relocation site, Your Excellency, it is ready, and our traders, we have already agreed with them, they are ready to move so that we can do the phase 2 of that market, Your Excellency. So ukiangalia na ukubali, tutashukuru sana on that market. Your Excellency, hapa kwa hii Ruiru, it is important to say, wakati when you were elected 3 months after elections, Your Excellency, unakumbuka nilikuja kwa ofisi yako na ombi moja nilikuwa naye, tuliomba maji ya hapa Ruiru. I want to also appreciate the work that you did because sasa hapa mbeleni hapa ilikuwa ni shida ya maji kila saa. Even the driest places hapa huko Gatongora, sasa maji iko kwa mfereji. Tunasema asante, hiyo kazi imetembea mzuri, Your Excellency. Your Excellency, kwa hizo kazi zote ambazo nimetaja, especially kwa soko, sisi kama serikali ya kaunti tumehamisha watu peacefully. We relocated all our people peacefully. In fact, one of the markets ambayo ilikuwa inakaa kama itakuwa taswishi sana is Kangangi yenye tuliongea na wewe mbeleni. More than 3,000 traders in Kiambu town. But we relocated all of them peacefully, not a single one. Your Excellency, I want to assure you that even the remaining markets, the one in Wangige, the one in Madaraka, in Thika, and this one here, we are going to relocate everyone peacefully, ndio hiyo miradi ifike na imalizike. What I would want to say on behalf of the people of Kiambu, Your Excellency, hakuna mtu anapinga maendeleo hapa. We have no objection to maendeleo. Maendeleo is what we are all looking for. Your Excellency, ile tu kitu tu nitakuuliza kwa heshima sana, kwa heshima sana, ni kwamba kuna watu wengine ambao wako kwa viti kwa kazi ambayo hawajaelewa, Your Excellency, ya kwamba you as the president, you want the project on behalf of the people, but you also want the people, Your Excellency. Hata wewe unahitaji watu. Project ni wananchi, but you need the people. Your Excellency, nataka nikuulize kwa heshima, watu wanaitwa Kenha waite kikao pale kwa ofisi yako kidogo tu on the sides, because Your Excellency, juzi wamekuja hapa usiku overnight, na vibanda vya wafanyikazi wetu hapa wanafanya biashara ndogo ndogo more than 300 zikachoma usiku. The following morning wakakuja kusema ya kwamba ati wanajenga kitu hapo, giving the wrong impression. Because Your Excellency, the project you do, you also want to have the pride ya kwamba the people you have done it on behalf of are happy. Na sisi tunasemanga mwambĩrĩrio mwega nĩguo kĩ? Yes. So Your Excellency, ningekuomba ukae naye pale hapa Githurai, Your Excellency, kwa ile stage inajengwa.
Your Excellency, kwa hiyo kwa ile stage inajengwa, Your Excellency, pale Githurai, tunahitaji stage, we want it, we welcome it, we say thank you. Jambo tungependa tu kuuliza with respect, Your Excellency, jambo tu ningependa kuuliza kwa heshima. Pale Githurai, as much as we want the project and we support it and we support you, Your Excellency, on the project, lakini it does not cost anything for those gentlemen to come and sit with us. Na tunatafuta suluhisho very easy, Your Excellency. Tunaweza kuhesabu hawa watu na tuseme kila mtu shilingi only 20,000 or 10,000 na watu wakae kama wamefurahia. So Your Excellency, that is the only request I would have, ya kwamba uite hao ndio waweze kuelewa, especially at this time. At this time, Your Excellency, let them be more sensitive to what is happening. So Your Excellency, nataka nikukaribishe niseme ya kwamba hii barabara umetuahidi ya Thika, kama kuna beneficiaries wa hii expressway ni hawa watu wa JCM. Hapa kuna kuanga na jam 24 hours a day hapa nje. Ukitupatia hiyo na utupatie chochoro hapa kidogo, hizi hapa ndani na especially ile barabara kubwa ya kuingia hivi ya Gikumari, tutashukuru Your Excellency. So Mungu akubariki sana rais wetu. Anytime when you want to come to Kiambu, hii mahali you are welcome. Just come, Your Excellency. Hakuna shida yoyote. Na mimi najua ya kwamba hii gurudumu tutasukuma. Saa zingine kazi inafanyika hapa na inafanyika, na ndio unasikia tunasema hapa, Your Excellency, ya kwamba kazi ndio hiyo ile, Your Excellency, zile ECD classes uliwacha nikijenga. As of today nimejenga a total of 512 na nimemaliza. Nimejenga bus parks, Your Excellency, nimejenga mabarabara, nimeweka mataa ile ya sola, mataa 13,000 na sasa, Your Excellency, kazi sisi tunasukuma na hatuna maneno. The only thing we do is work na hatuna siasa mbovu. Kazi yetu ni tunataka maendeleo ionekane. Haya, asanteni sana, Mungu awabariki. Roho ndio hiyo, kazi ndio hiyo. Your Excellency, mimi nasema asante sana. Mungu akubariki na akutenda vyema. Asante.
Asante, asante gavana. Na kwa sasa naomba nimkaribishe kiongozi wa walio wengi Kimani Ichung'wah, alafu pia atamkaribisha waziri, tukienda hivyo na ratiba. Tumpigie makofi tafadhali. Kimani Ichung'wah, karibu.
Asante sana, tumpigie gavana makofi tena. Mheshimiwa.